Agnes Hokororo ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mtwara, na kwa nafasi yangu nimelazimika kutafuta namna ya kuwajengea uwezo madiwani wanawake wa mkoa wa Mtwara. Na katika semina hii kuna madiwani wa viti maalum wapatao 59 na madiwani wa kata wapatao 11 katika mkoa mzima wa mkoa, katika halmashauri zote za mkoa wa Mtwara. Kilichonisukuma kwa sababu wakati naendelea kufanya kazi zangu niliona kuna changamoto. Moja ya changamoto ni kwamba kumekuwa na mwamko mdogo wa madiwani wanawake kuchangia ama kutoa michango chanya wanapofanya vikao vyao vya mabaraza, hasa kwenye masuala yanayohusu wanawake. Lakini pia kuna changamoto nyingine ya usawa wa kijinsia kwenye maeneo wanayotoka. Kumekuwa pia na vitendo vya ukatili vya wanawake na watoto, ambapo kama wanawake tunapaswa kupaza sauti ili jamii tunayoishi ama tunamotoka kuwe na usawa wa kijinsia. Lakini kwa kuwa madiwani na wote kwa maana wanapoomba nafasi, lengo kubwa ni kusukuma maendeleo kwenye vikao vya mabaraza la madiwani. Kwa hiyo niliona pia iko haja ya kuwajengea uwezo madiwani wanawake katika kufikia maendeleo endelevu. Na maendeleo endelevu yako katika sekta zote. Lakini kama tunavyofahamu, mambo mengi katika sekta za huduma ya jamii yanawahusu wanawake. Tunapozungumzia masuala ya afya, wahanga ama wahusika wakubwa ni wanawake. Masuala ya uzazi salama, vituo vya afya, dawa, vitendea kazi na kila jambo kimsingi katika sekta ya afya, mtumiaji mkubwa ni mwanamke. Tunapozungumzia sekta ya elimu, hali kadhalika wanawake inawagusa kwa asilimia nyingi zao kuhakikisha lile lililowapeleka pale, kama ni kiongozi wa kuchaguliwa, lile lililokupeleka kwenye hicho kikao husika, lazima usimame na uwatetee watu ambao unawawakilisha. Kwa hiyo tulitaka pia michango yao iwe chanya, wasiwe tu madiwani ambao watakuwa wanakaa wanapiga makofi, siku imekwisha, kikao kimefungwa, hawajatoa mchango wowote. Kwa hiyo hizo changamoto niliziona katika kipindi changu hiki cha uongozi, nikaona iko haja ya kuwajengea uwezo madiwani wanawake ili pia wawasaidie madiwani wa kata kwenye maeneo yao wanayotoka. Nakishukuru sana Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa kukubali ombi langu, na kwa kweli mimi ninasema wamekuwa wakifanya kazi yao vizuri, na kwa mafunzo haya ambayo wameyaendesha hapa, madiwani wenyewe wamenihakikishia kwamba wanapoondoka hapa wanakwenda kuwa wapya, yani wamejengewa uwezo kiasi kwamba kuna vitu walikuwa wanavifanya kwa mazoea, lakini sasa watakuwa hawavifanyi tena hivyo kwa mazoea, watakuwa wanaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo ninashukuru Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, na niombe tu kwao kwamba kwa sababu wameshawafungua, wamewapa mwanga na tumepeana majukumu na tutakuwa tunafanya ufuatiliaji, basi waendelee, kituo kiendelee, mkurugenzi aendelee kutufungulia milango ili tunapoendelea na zoezi la ufuatiliaji, lakini pia tuhakikishe kwamba tunafikia malengo. Na hapo kwa kweli nina imani yangu kwamba tutakuwa tuna kituo kitakuwa kimefanya kazi nzuri kama ilivyofanya, lakini tutakuwa tumewasaidia jamii kwa upana wake. Kwa hiyo ninakishukuru sana kituo, lakini niendelee kuomba kwamba tuendelee na hili zoezi ili tuweze kuwafikia viongozi wengi zaidi wanawake, lakini pia katika zoezi la ufuatiliaji ili huu msingi ambao umewekwa leo usiishie hewani. Ni muhimu kufanya ufuatiliaji alafu pia tupime matokeo. Kwa hiyo katika kufanya hivyo ndio tutakuwa tumehakikisha kabisa kwamba msingi uliowekwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu haujapotea, haujalala, yaani haujaenda hewani. Na hapo hiyo kazi ya mikono yao Mwenyezi Mungu ataendelea kuibariki siku zote, na tunawaombea kwa kweli ili waweze kutimiza wajibu wao.